Kukosa umakini, janga la saba. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Tumekuwa watu makini katika kukosa umakini. Umakini katika biashara zero. Umakini katika mapenzi zero. Umakini katika kuandika zero. Umakini katika kusoma mikataba kabla ya kusaini zero. Umakini katika uandishi zero. Umakini katika kuvaa zero. Umakini katika matumizi zero. Umakini katika teuzi zero. Umakini katika kuzungumza zero. Umakini katika kumtumikia Mungu zero. Umakini katika kuomba kazi. Umakini katika driving. Umakini katika ujenzi na umakini katika ukaguzi zero kabisa. Umakini katika kilimo ni zero. Anateuliwa mtu kushika nafasi fulani, akianza kuongea tu, mnabaki kuulizana huyu naye kapatikanaje? Mbona anatia aibu huyu? Kumbe umakini ulisiginwa. Mwingine akiona tangazo la kazi anakimbilia kutazama anwani ya kutuma barua. Anaandika fasta na kutuma. Anasubiri majibu hapati. Kumbe tangazo lime-expire kitambo sana. Umakini, umakini zero. Tunapigwa sana huko kwenye mikataba. Mtu anaomba mkopo, akipewa mkataba anasema nionyeshe pa kusaini. Anasaini bila kusoma, anakopa milioni 20. Anarejesha milioni 60. Umakini ukipwaya, maisha yanapwaya. Mtu anakuandikia pig kwenye SMS akiwa na maana piga. Kwa nini asiandike piga? Pig maana yake ni nguruwe. Watu makini utawajua katika kuandika kwao, na wale wengine utawajua pia kupitia uandishi wao. Sasa mtu anaandika saksa akiwa na maana sasa. Hapa unajua na chati na wale wale. Maisha bila umakini ni maisha bila ladha. Na maisha yakikosa ladha utajikuta ukiisha badala ya kuishi. Unakutana na msichana chuoni unamparamia. Unaoa, ukimfikisha nyumbani anakutoa jasho. Unakimbia familia. Ukija kufuatilia vizuri huko kwao unakuta ulioa mwehu. Umakini ni muhimu jamani. Unakutana na kijana mtanashati siku ya kwanza, siku ya pili umembebea mimba. Unazaa anakukimbia. Hapa ulikurupuka. Ukija kutulia na kufuatilia utakuta huyo kijana ndo zake kuzaazaa hovyo kama panya. Tena utakuta alishazaa na ndugu zako wengine, hapo ushapigwa. Unakuta mtu amejiajiri hana customer care nzuri. Hajali wateja. Anajibu anavyojisikia, ni mzembe, anafanya kazi utadhani amelazimishwa. Hata katika mitandao hatuna umakini kabisa. Unaweza muonea wivu mtu anayetakiwa kuonewa huruma. Haya mambo haya. Unaenda kanisani umechelewa, ukifika ni kuchati mwanzo mwisho na kunongonezana na uliyekaa naye. Unakosa umakini hadi kwa Mungu unategemea nini? Huko kwenye kuongea ndio kabisa. Watu wanaropoka badala ya kuzungumza, neno likitoka mdomoni halirudi. Think before you speak. Hata umakini katika kuoa uko chini sana. Mtu anaoa kwa sababu kaona makalio makubwa na kifua kipana, kifua kipana, utafumuliwa. Ajali ni moja, lakini kila gazeti linakuja na taarifa zake. Mara wamekufa 10, lingine 7, lingine hajafa mtu. Yaani ni kichefuchefu kabisa. Ni injinia ndiyo unapewa kusimamia barabara hazikai mwaka. Ukijenga nyumba zinapata ufa. Shida ni umakini. Ukikosa umakini watu watakuona useless tu, yani mbabaishaji. Unapobadilisha mboga leo nyama, kesho beans, kesho kutwa samaki, siku kila samaki sio kwamba hupendi nyama.
Anyways, vitabu vyote nakupa kwa shilingi 15,000 tu, ni soft copy M-Pesa. 0753665484. Vitabu vyenyewe ni cha kwanza, malezi mwandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.